Ndio kipindi ambacho wanakuwa wako mashuleni. Sasa kwa sababu wako mashuleni, sisi tunasema hawa watoto wanasoma, haina haja ya kuwaingiza huku kwenye mambo ya wakubwa. Lakini hawa tukumbuke kwamba wanakuwa na watakapomaliza shule, sisi tutakapowaona kwamba wamekuwa wakubwa, watakuwa tayari wameshaiga zile tabia ambazo sisi hatujazitaka, kwa sababu tutakapokuwa tumewaingiza kwenye jumuiya, tumewalea kwenye maadili yetu ya chama chetu cha Mapinduzi, kwenye maadili ya jumuiya yetu, lakini kwenye maadili ya sisi wazazi wao, tutapata fursa nzuri ya kutengeneza kizazi kilicho bora. Mwisho wa siku tunatarajia tupate viongozi wazuri kupitia kwenye hawa watoto wa kike, watoto ambao wamelelewa kwenye Chama cha Mapinduzi. Tutakapowaacha watoto hawa wajilee wenyewe, tukaona kwamba huku kwa mama zao hapafai, watusaidia kuwalea watoto hawa, na matokeo yake watalelewa katika maadili ambayo sisi hatutakubaliana nayo. Mwisho wa siku tunakuta mtoto wetu amekuja amepotoka, tunaanza kumlaumu nani? Wa kujilaumu maanake tutajilaumu sisi wenyewe. Kwa hiyo kabla maji hayajamwagika, basi tuhakikishe kwamba tunachukua tahadhari kubwa ya kuwalea watoto wa kike kwenye maadili tunayoyataka sisi. CCM oye! Na hilo tunaelekea kwenye uchaguzi wa 2019, uchaguzi wa serikali hii, kuhamasisha wanawake wenzangu, mama zangu, shangazi zangu, wadogo zangu, tuhakikishe kwamba na sisi tunajitokeza kwa wingi wetu kwenye vitongoji, kwenye vijiji, kwa sababu tunapokuwa wajumbe kwenye hizi serikali za vijiji, sisi kuweza kupanga mipango yetu ya maendeleo, kwa sababu mipango yetu ya maendeleo ambayo inakwenda kwenye kata, kwa maana ya kwenye kamati, na baadaye inakwenda kwenye baraza letu la halmashauri ya wilaya Kibaha Vijijini, na mwisho wa siku mipango hii inakwenda kwenye Bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huwa yanaanzia huku huku tulipo sisi. Sasa ni nani wa kutupangia hayo? Ni sisi wenyewe tunatakiwa tuwe sehemu ya wapangaji, tusikae nje tukawa tunaangalia. Kwa hiyo ninawahamasisha kwa dhati kabisa tuone kwamba tunaweza tukathubutu kwenye hizi nafasi, lakini vile vile pale tutakapoamua sasa tuchague viongozi, basi tuchague viongozi bora na si bora viongozi. Viongozi wa kwenda na kasi ya Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya Taifa, Comrade Dr. Joseph Magufuli. Wote tumeona kasi yake. Kwa hiyo tuwapate viongozi ambao wanaweza wakaenda na kasi hii, ambao watakuwa mstari wa mbele katika kutuletea maendeleo. Hao ndio viongozi ambao sisi tunawataka katika serikali hii ya awamu ya tano, ili waweze kutusaidia, kwa sababu tunakabidhi ilani yetu kwenye serikali. Kwa hiyo tuwapate viongozi ambao watatuwezesha kutusukuma kwa haraka zaidi kutuletea maendeleo. CCM oye! Sasa baada ya kuzungumza swala la kisiasa kwa upana wake, kwa namna ambavyo sisi kama viongozi tunatakiwa tulisimamie hili. Sasa vile vile tunahusika sana na swala zima la uchumi. Sisi kama wanawake ndo tunaolea familia kwa kiwango kikubwa. Kuna msemo anasema, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii nzima. Unapomwelimisha mwanamme ni sawa sana kwamba umemwelimisha mtu mmoja. Na mimi nakubaliana kabisa na hili neno, kwa sababu mwanamke yeye ndiye mama katika familia na ndiye mtu ambaye unaona kwamba wakati wote anahangaika na hekaheka za shughuli za familia. Lakini vile vile mama huyu amepewa karama na Mwenyezi Mungu, kwa sababu mama ndiye anayebeba mimba, mama ndiye anayenyonyesha, ndiye anayelea mtoto mpaka anakuwa mkubwa, na huyu mtoto baadaye anakuwa mtu mzima na kutafuta familia yake. Kwa hiyo hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Sasa tutumie fursa hii kuhakikisha kwamba sisi tunakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo. Na maendeleo haya tunayoyataka yataanzia hapa hapa Mtongani tulipo sisi wenyewe. Hakuna mtu mwingine atakayetoka nje aje kutuletea sisi maendeleo. Ni sisi wenyewe ndio tutakaojiletea maendeleo. Na kwa sababu katiba yetu inatutaka tumkomboe mwanamke kiuchumi, basi sisi tuna dhima kubwa sana ya kuhakikisha kwamba mwanamke huyu tunamsaidia kusogea na kuweza kupata maendeleo. Maendeleo haya tunaweza kuyapata katika kubuni miradi mbalimbali. Mimi binafsi nishukuru na niwapongeze wanamtongani kwa sababu nimeingia hapa nimekuta kuna miradi pale Hapo kuonyesha kwamba namna gani kina mama wa Mtongani mua kwa makusudi kabisa kujikwamua kiuchumi kwa kutumia vipaji na vipawa mlivyo navyo, weledi na akili mlizokuwa nazo kuhakikisha kwamba mnaweza mkatengeneza kama vile mikeka, makawa, lakini vile vile nani biashara zingine pale ambazo mimi naziona kuna kanga na kuna zile batiki. Niwapongeze sana kwa hilo. Lakini vile vile niwaongezee, huo ni mwanzo, tusichoke. Safari yetu bado ni ndefu. Ukilinganisha mkoa wetu wa Pwani, ukilinganisha wilaya yetu ya Kibaha Vijijini pamoja na mikoa mingine pamoja na wilaya zingine, bado wenzetu wameshapiga hatua kubwa sana, sisi bado tuko nyuma. Kwa hiyo tunaweza tukaangalia miradi kulingana na mazingira. Kama tunaweza tukafanya miradi ya kilimo, basi tuifanye, kwa sababu siku hizi tunasema kilimo ni biashara. Kama tunaweza tukafanya ufugaji, vile vile tufanye ufugaji. Tunasema kwamba tufanye ufugaji wenye tija. Kwa hiyo tuna nafasi kubwa sana ya kuangalia ni mradi gani ambao tunaufanya, lakini pia tushukuru kwa namna ambavyo hii sheria ya zile 10% za mapato ya ndani kutoka kwenye halmashauri yetu yanatufikia sisi wanawake kama sehemu ya mikopo kwenye ile 4%. Tusichoke kuandika mchanganuo, kuandika andiko lenye tija, ili na sisi tuwe sehemu ya kuweza kunufaika na ile mikopo kutoka kwenye halmashauri yetu ya wilaya ya Kibaha Vijijini. Hii ni fursa kwa wanawake. Ibara 61, ibara 62 na ibara 63 ya ilani ya uchaguzi 2015 mpaka 2020 inasema uwezeshaji wa wanawake kiuchumi kupitia 10% ya mapato ya ndani, wanawake wawezeshwe. Kwa hiyo hili tuweze kupata ni lazima tujiunge kwenye vikundi, kwa sababu wameonyesha wanawake waliokuwa kwenye vikundi. Na siku zote Waswahili wanasema kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tutakapoungana wote kama vikundi, itatupa fursa kubwa sana kuweza kupata hii mikopo. Lakini pale tunaposubiri kuweza kupata mikopo, kwa sababu hii mikopo inategemea na pesa zinazoingia halmashauri, lakini vile vile kwenye hii wilaya yetu tunakaribia kata 14. Kwa hiyo sio rahisi kwa muda huo tukasema kwamba kata zote 14 zitapata mikopo. Lakini kwa kuwa tuna nia ya kujiendeleza, bado sisi wenyewe tunaweza tukajiangalia wenyewe kwa wenyewe kwenye kundi letu, kama tuko 10, kama tuko 5, tunasema tunaweza tukasaidiana vitano, huyu akatoa 10,000, huyu 20,000, tukashika ile yetu mkononi labda 100,000, laki, na kama atatokea mtu mwingine akatuongezea, basi tunapata fursa nzuri ya kusema kwamba huu ndio mwanzo. Nimeyasema haya kwa sababu mara nyingi tunapenda kukata tamaa na kusema kwamba sasa anatuambia tufanye miradi, huo msingi mimi naupata wapi? Sawa, we una msingi kwa maana una hela. Sasa jiulize, na akili pia una? Ina maana jibu ni kwamba akili unazo, na unapokuwa na akili huo ndo msingi wako na huo ndo mtaji wako. Kwa sababu mtu unapokuwa huna akili, huna malengo, huna mpango, hata mtu atokee aseme ngoja niwape hizi milioni 50, zitaishia kununua madera ukavaa yakaisha. Lakini kama ukiwa na malengo, ukiwa na mpango, ukiwa na akili, hata ukipata ile shilingi 20,000 utaidharisha, mwisho wa siku utakuja kujikuta unamiliki hata kiwanda. Kwa hiyo mimi niwape moyo sana kwamba kina mama tuamue, tuweke malengo sasa kwamba sisi tunaamua kujikwamua kiuchumi na tuanze na sisi wenyewe. CCM oye! CCM safi! Safi. Nimalizie sasa katika swala zima la kijamii. Ninapoongelea swala la kijamii, hili sana sana linakuwa ni swala la mahusiano. Na katika masuala la mahusiano kuna mambo mengi ambayo tunaweza tukayafanya. Lakini hata katika mpango kazi kuna vitu ambavyo vimeainishwa ikiwemo masuala ya kisheria na nini. Mimi nisingependa tuingie sana huko ndani. Tuanze tu na ile ambalo tunaweza tukalimudu kwenye mambo yetu ya kijamii. Swala zima la mahusiano. Mahusiano ni mtaji jamani, kwenye UWT niwaambie mama zangu. Mahusiano ni mtaji. Lazima tuwe na mahusiano. Kwenye chama chetu umoja ni lazima, sio hiari. Naposema kwamba umoja